Kikao ambacho tumekiita mahususi kwa ajili ya kupeana changamoto, kujua changamoto za wenzetu ni nini hasa, ili kuweza kuzifikisha katika maeneo tunayoishi, ikiwa na maana kwamba eneo la mtaa na eneo la kata, kwa sababu kule ndipo tunapoishi na wananchi kwa ujumla. Na kwa kuwa hiki ni chombo pia cha kisiasa, ni vizuri zaidi tukafikisha taarifa zetu kule kwa wananchi ili waweze kutembea nazo hizi taarifa ambazo tumezipata taarifa sahihi kutoka kwenye serikali. Lakini kubwa kujifunza kutoka kwa wenzetu watu wa ustawi wa jamii, namna wanavyofanya kule kwenye kata na kutoa ushirikiano wa hali ya juu kwa hawa viongozi wetu wa ngazi ya kata pamoja na ngazi ya matawi. CCM oyee! Hapa kuna viongozi makatibu pamoja na makatibu wa elimu, malezi na mazingira ndio waliokuja katika kata hizi 36. Tuko wengi, tuna matawi 225, lakini tumewaita wa viongozi wa kata, wao ndio watashuka kwenye matawi 225 kwenda kutoa elimu ya namna tunavyotakiwa kuwatunza watoto wetu na namna ambavyo tunatakiwa kuwa makini katika masuala mazima ya malezi kwenye taifa letu. CCM oyee! Sasa kipekee kwa ujumla, Mheshimiwa Mganga Mkuu, mimi binafsi kama katibu wa Jumuiya ya Wazazi wilaya, niwaombe ndugu zetu wa ustawi wa jamii, twende tukashirikiane, tukashikamane pamoja na jumuiya ya wazazi, tuwe kitu kimoja kwa ajili ya kwenda kuhakikisha malezi ya familia zetu, malezi ya watoto wetu yanakwenda vizuri, kwa sababu kama ulivyosema kuna maeneo ambayo yanakwenda ndivyo sivyo. Watoto sasa hivi wameharibika sana. Watoto katika masuala ya utamaduni wetu wa taifa, watoto hawaufati ule utamaduni wa taifa. Kwa hiyo tushikamane, twende tukawafundishe watoto wetu ili waweze kukua katika utamaduni wa taifa letu kama tulivyojizoelea. CCM oyee! Sasa niwaombe ndugu wanachama na ndugu wananchi kwa ujumla, wanachama wa jumuiya ya wazazi, lakini wananchi kwa ujumla, twendeni tukahakikishe tunawalea watoto wetu katika vituo vyetu ile inavyotakiwa, kwa sababu sisi ndio wenye vituo, lakini bado kwenye nyumba moja moja kuna familia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tushikamane katika kuhakikisha malezi ya watoto wetu yanakwenda vizuri katika maeneo ya mitaa na maeneo ya kata. Lakini pia jumuiya hii ya wazazi, lengo la kuitisha kikao hiki, pamoja na kwamba tunahitaji tupate changamoto zenu, wapo ambao wanatunza watoto kwenye vituo, tunataka tupate changamoto za vituo vile ili tujue namna ya kuwasilisha taarifa zetu na kukishauri Chama cha Mapinduzi. Sisi kazi yetu sio kutoa tamko, kazi yetu ni kupata elimu kutoka kwenu kwa changamoto mlizonazo, then kukishauri chama. Sasa katika chama ndipo kunapokuwa na viongozi wa kiserikali na hatimaye kwenda ngazi ya taifa kujua mchakato mzima wa jumuiya ya wazazi nini imeshauriana na wananchi kule katika mtaa tunaoishi katika mazingira mbalimbali. CCM oyee! Kwenye vituo hivyo kuna watoto ambao wako darasa la kwanza, wako darasa la pili mpaka la saba. Kesho ni siku ya mitihani kwa watoto wetu. Tuwaombee watoto wetu. Jumuiya ya wazazi kupitia mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi Comrade Mohamed Msofe inatoa maelekezo na matamko kwamba moja kwa moja tunawaombea watoto wetu waende kufanya mitihani vizuri, waweze kufaulu vizuri, waweze kuendelea na elimu. Hiyo ni moja ya malezi mema kwa watoto wetu. CCM oyee! Kwa maana hiyo, kwa kuwa kesho wanafanya mitihani, basi kila mmoja aende kupiga dua lake kuhakikisha jumuiya ya wazazi, kuhakikisha na wazazi wote kwa pamoja tunapata krediti nzuri ndani ya wilaya ya Ilala. CCM oyee! Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye eneo la malezi ya watoto kupitia vituo vya malezi ya watoto tutapata changamoto kutoka kwenu,
Kwamba ikishafika muda fulani anapelekwa wapi, Mpaka anapokuwa amefikia muda wa kuweza kusimama mwenyewe, ama kuna mnakuwa mnamchukua kwa muda, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaomba kusikia kutoka kwenu, na kila mmoja awe huru. Usiogope kusema kwamba mimi wakiwa wamepata changamoto huwa natafuta msaada nini, usiogope, kwa sababu hiko ulichokifanya peke yake ni msaada. Kwa hiyo kuna uwezekano ukaonekana labda nikisema ukweli nitaonekana kumbe sijapata uwezo wa kukaa naye, kwa hiyo nimemchukua. Sio kila anakaekaa na nyegazi ana uwezo. Tunaelewana? Kukaa na mtoto ni kitu kingine na kuwa na uwezo ni kitu kingine. Na sio kila ambaye ana uwezo anahitaji kukaa na mtoto. Kwa hiyo mimi narudia tena, nawatia moyo. Nyinyi mmebeba dhima kubwa, lakini pia mmefanya jambo kubwa. Kwa hiyo tushare ili tuweze kujua kama mtoto wa kiume anatafuta, kwa nini tusiungane kwa pamoja tukawapatia bima za afya? Lakini pia kama ni hivi, kwa nini tusifanye hivi? Kwa hiyo kwa pamoja naomba tuwe huru, flow hii ni ya kwetu, tuongee. Kwa hiyo kwenye swala zima la bima linawezekana. Hau linawezekana, tutapata hapa. Na jinsi gani vile vitita vilivyoboreshwa tutapata hapa, kwa sababu mratibu wa bima hiyo katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, yuko hapa hapa tunaye, ndio huyu alikuwa akiongea. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Naomba mengine.
Alikuwa anataka yani kama pale kwenye kituo hii bima ya afya iwepo pale, yani hiyo huduma za bima ya afya iwepo pale kituoni, ndio maana yake.
Aha. Ama sijakuelewa maana yako kwamba unataka huduma zipatikane pale. Alichokuwa ananiambia hapa mheshimiwa diwani aliotoa kaka pale mwenyewe yes. Bima ya afya unamaanisha kwamba ulikuwa unataka ipatikane pale, huduma zipatikane kituoni, ama ni bima ifanye ipatikane iweze kukatwa?
Mike.
Kituo kama kituo kiwe badala ya kutibu, maana watoto hatukai nao. Leo mzazi kahamishiwa Morogoro, kesho yuko Kigoma, kesho unataka watoto sita. Tunaona kwamba ingekuwa kwa kituo labda ndio ingekuwa vyema zaidi.
Kwa maana kwamba kituo ndio kinakatiwa bima.
Ni namna gani?
Ehe, kinapatiwa bima ya pamoja ambapo kila mtoto atakayekuwa anaingia anatumia.
Oh, sasa hiyo
Hiyo mtaalamu
nimeshakuelewa, kama vile bima ya nyumba sasa,
Eh, ndio hivyo.
si ndio? Bima ya makazi ni kama bima ya makazi, bima ya makazi na bima za gari. Kila atakayeingia kuendesha ile gari na bima, akigonga bima, si ndio?
Bima inabaki.
Ni kama bima ya gari na bima za makazi, kwa namna nilivyokuelewa ndivyo hivyo.
Ndio, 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 ndio,
Sasa hilo ni la kisekta na kisera zaidi, nafikiri
itafafanuliwa.
litafafanuliwa, lakini as long as alimradi tayari hii forum imeanza leo, safari hii moja itapelekea safari nyingine. Tutakapoendelea kukutana tutaambia, lakini kwa haya ambayo tayari yameshafika, sisi tutaendelea kuyafanyia kazi. Lakini kwa upango huu wa kwamba bima ikatwe ile ya pamoja sehemu moja, kwa maana ya kwamba hata kwenye identity zake mule ndani, yani jinsi ya kuweka zile documents zake zinakuwa ni tofauti. Unajua, unapoongelea bima ya nyumba una value ile jengo, na unapoongelea bima ya gari una value lile gari, lakini unapoongelea bima za wanadamu unamvalue yeye mwanadamu mwenyewe. Kwa hiyo once mwanadamu yule akiwa ameondoka, ni kwamba kama anavyosema zile particular zake pia ni kwamba anaenda nazo kule. Na bahati nzuri sana kama ingekuwa inawezekana na ingekuwa ni msaada, kwa sababu nyinyi, kwa nini ile package ya bima, naongelea kwa wale ambao mnasema mnalipisha kidogo kidogo, kwa nini mnaenda kwenye package isiwe na package ya afya?